Lam amesema maandamano ya miezi 4 yameathiri kwa kiasi kikubwa uchumi na kuonya kwamba maandamano hayo huenda yakaathiri zaidi sekta mbalimbali ikiwemo biashara ndogo ndogo, usafiri na utalii. Lam alikuwa akiongea wakati wa kongamano kuhusu hali ya baadaye ya biashara barani Asia. Maandamano yanayoendelea Hong Kong yamesababisha hali ya wasiwasi kuhusu hali ya baadaye ya kitovu hicho cha biashara duniani na mchango wake katika biashara ya dunia. Kulingana na idara ya biashara ya Marekani, asilimia 61 ya biashara Hong Kong zimeathirika vibaya na maandamano hayo, huku asilimia 24 ya kampuni za Hong Kong zikiwa zinafikiria kuondoka na kuwekeza kwingine. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kutengeneza ndege ya Boeing, Dennis Muilenburg, amekiri kwamba kampuni hiyo ilifanya makosa wakati akihojiwa na kamati ya bunge la Marekani kwa mara ya kwanza tangu ndege mbili za shirika hilo 737 Max zilipoanguka na kuua jumla ya watu 346. Muilenburg hata hivyo amehepa kujibu maswali magumu, mojawapo likiwa ni kwa nini kampuni hiyo ilificha taarifa za kina kuhusu mfumo wa automatic wa ndege hiyo. Muilenburg ameambia kamati ya Seneti kwamba kampuni ya Boeing inajua ilifanya makosa na kufanya baadhi ya mambo vibaya. Ndege ya shirika la Ethiopian ilianguka muda mfupi baada ya kuondoka uwanja wa Addis Ababa kuelekea Nairobi Machi 10 mwaka 2019 na kuua abiria wote 157, takriban miezi 5 baada ya ndege ya Lion Air kuanguka Indonesia na kuua watu 189. Ndege zote zilikuwa Boeing 737 Max 8. Mawaziri wa mambo ya nje wa Uturuki, Irani na Russia wameeleza kufurahishwa na mipango ya kuzindua kamati ya kikatiba ya Syria. Uzinduzi huo umepangiwa kufanyika Jumatano. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema mawaziri hao watatu walijadiliana kwa kina Jumanne na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria Geir Pedersen, na kikao chao kiliangazia zaidi kazi ya kamati ya katiba ya Syria. Lavrov ametaja makubaliano ya kuanzisha kamati ya katiba ya Syria kuwa ushindi mkubwa. Amesisitiza kwamba swala muhimu katika mchakato wa amani wa Syria ni utekelezaji wa azimio namba 2254 la Umoja wa Mataifa. Na ukungu mkubwa umefunika mji mkuu wa India New Delhi na miji iliyo karibu, siku chache baada ya nchi hiyo kusherehekea sikukuu kubwa ya Kihindu Diwali inayoadhimishwa kwa kuchoma fyataki miongoni mwa mambo mengine. Ubora wa hewa umefikia kipimo cha 500 katika sehemu ya Lodhi Road, ikiwa ni kiwango kibaya zaidi, kiwango bora kikiwa kipimo cha 60. Wakazi katika mji jirani wa Gurugram, ambao ni mojawapo ya miji yenye uchafuzi mkubwa wa hewa duniani, wamelalamika kuwashwa machoni na shida ya kupumua.